Na katika taarifa ambayo nimepata kutoka katika baadhi ya nchi ikiwemo South Africa na nchi moja hapa nimesahau kidogo, sana sana kwa Uganda kwa kuna rumors kwamba wamekuwa na hofu na Tanzania kwa sababu wakiangalia kwenye zile timu ambazo zimeshinda kwa kishindo ni sisi hapa. Kwa hiyo wana hofu kwamba Tanzania anaweza akawa bingwa wa michuano ya CHAN. Niwaambie tu ndio tembelea gazeti moja la South Africa pale. Umeelewa? Wana hofu kitu kama hicho.
Kwa sisi tunapewa nafasi kubwa ya kutoa mashindano.
Tunapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa CHAN, na yote imesababishwa na namna ambavyo hata Mheshimiwa Rais amekuwa anatoa hamasa sana. Kwa hiyo tuwaambie Watanzania kumsapoti Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu, twende tukaujaze uwanja. Yaani zawadi yetu sisi kwa viongozi wetu ni kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bana.
Wakiona ule umati, kelele zinapigwa, vuvuzela za kutosha. Mimi naamini Mwarabu mwenyewe atasema kwamba fi muda fi hadha almakani alyawm Tanzania fi qulati yadribu yani alkabiru
Taalamu
Bana, wanasema sasa ngoja, kuna ile wanasema hii ni mo, hebu tuipige ile.
bilugha arabia hadha ini sayadrabu fi Benjamin Mkapa, kwamba hii na mimi nitakwenda Benjamin Mkapa.
Sasa tuipige kwa bana.
sawa.
Sasa hivi unajua katika hili jambo la nchi inaonekana sisi yani mechi yetu kama tutacheza na Wakenya vile, hatuchezi na Morocco. Lakini Morocco unajua ni wazuri, yani Wakenya wanatuambia bwana nyinyi mkiwafunga hao yani kazi mnayo
Kwanza Wakenya wamejipa ukubwa ambao wahusu. Yaani ukubwa hawastahili huo ukubwa. Kubwa, yani Kenya ni timu ndogo sana kwenye swala la kimpira.
Naam, sahihi.
Yaani wapo chini sana. Na yale unayoona wanaopiga kelele sio kwamba wanajitamba, sijui nini, ule ni wivu. Yaani wana wivu na Tanzania kwenye swala la mpira. Sisi tumepiga hatua kubwa sana.
kwenye ngazi ya klabu sasa.
Sio ngazi tu ya klabu.
Hata kitaifa
Kwa sababu kimataifa ujue wametupita ranking.
Sawa, sio shida kutupita renki. Hebu angalia, ngoja kidogo, ngoja nimchanganyulie kidogo kijana wangu.
wale hivi wapo AFCON kweli?
Ngoja nikuchanganyulie kidogo kijana wangu. Sisi tumefaulu, tumeingia robo finali asilimia 99.9. Yaani tumeingia robo, tumeshinda mechi tatu, tumesali mechi moja, tumefungwa goli hilo moja, tumeshtua Afrika. Sisi hatujaenda kwa ananado kama wao, papatu papatu. Sisi tumeenda kutokana na nini? Na ubora wetu na ukubwa wetu sisi. Sisi tuna wachezaji wakubwa, na hii yote kutokana na vilabu vyetu kufika mbali, wachezaji kuwa na experience na hizi timu kubwa. Mfano kama ukiangalia Yanga imecheza fainali ya CAF, Simba imecheza fainali ya CAF. Kwa hiyo wachezaji ambao wanaunda timu ya taifa asilimia kubwa ni wa Simba na wa Yanga. Kwa hiyo washacheza hiyo michuano mikubwa. Kwa hiyo wana uwezo na experience kubwa ambao wanaweza wakakutana na timu yoyote na wakapambana. Sisi tunajivunia. Sisi sasa hivi Tanzania tunajivunia. Mpira upo.
Kwa unawapa imani wa Tanzania kwamba bwana Ijumaa njoeni tunawakanyaga Morocco.
Tena sio kuambia njoeni. Mimi naweza nikatoa ushauri kidogo kwa serikali au TFF pamoja na sisi watu wa hamasa. Nikitaka kutoa ushauri, kiwezekana zile tiketi za kwenda taifa zipelekwe kila serikali za mitaa zipelekwe.
Ndio, sawa kabisa.
Alafu serikali za mitaa wapeleke kwa wajumbe.
Wagawe kwa
Kafu hawataki, Kafu wanataka watu wanunue.
Sio zigewe bure, yani zikauzwe kama vituo vya uuzaji serikali za mitaa.
2000.
Alafu 2000, alafu zipelekwe kwa wajumbe, hizo
Kwani ngoja, bei ya taka ni bei gani mtani?
kama bei ya taka hivi, si 2000. Ya kama wanavyogonga hela ya taka ndio unagongwa chumbani kwa gong gong
Hela taka
Hela ulizi.
gong. Hela ulize.
hela ulinzi.
Hawakuja kugonga bwana. Hela tiketi Ijumaa tunaenda.
Tiketi iwe hivyo. Yaani lengo kila
Kila mtu
Tukaziuze, tukauze.
mtu.
twende kwa Mkapa.
Ya unaangalia ndio hivi.
Sasa Dar es Salaam sisi tupo karibia milioni 5 sijui hapa. Ukisema hivyo ndugu yangu uwanja una watu 60,000 ndio inakuwaje sasa?
Tunawataka tujae
Mara mia tukajae nge tujae kule nani kule shamba wenyewe mnataka uwanja wa nani? Shamba la bibi tukajae. Wengine tubaki hata nje.
shamba la wajukuu.
Hembo Kizinga. Fanya umetoa 2000. Umekosa kuingia uwanjani pale. Umekaa nje umefungwa skrini unaangalia. Alafu drone zibebe juu hivi onyeshe Tanzania imejaa hivi. Uone kama ufahari huo.
Tena sio hivyo, nikwambie kitu Mandala, moja kati ya vitu ambavyo nataka niwaambie Watanzania, endapo wewe utatoka hapo ulipo ukaenda Benjamin Mkapa kujaza uwanja, amini kwamba itawapa nguvu kubwa sana wachezaji wetu. Kwa nini? Kwa sababu mchezaji mfano kama Clement Mzize, imamu wa Tanzania,
She mkuu wa Tanzania kwenye upande wa mpira.
yani tumempa majukumu Clement Mzize kama imamu anayesalisha waumini huku nyuma.
Ostazi. Kwa sasa namba 9.
Yaani anaongoza
Namba 9 ni imamu.
Yes, ndo namba 9 yule ndo shehe sasa.
Kwa hiyo Imamu Mzize akiangalia umati wa Watanzania ulivyojaa kwenye uwanja, atakuwa anawaza kitu kimoja: nisipojituma nikawapa matokeo mazuri wa Tanzania, basi kilio cha Watanzania, machozi yao yako kwenye mikono yangu,
hamasa kubwa.
Katikati mchungaji
furaha yao ipo kwenye kwa, atakuwa anajua Kama ni kilio, tukifungwa tukipoteza, Watanzania wakilia sababu ni sisi wachezaji. Watanzania wakifurahi ni kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo itawapa nguvu sana kupambana, lakini ukikaa nyumbani ukautazama kwenye televisheni haiwezi kumpa morali mchezaji, haiwezi kumpa moyo.
Kwa Kizinga nao na support kauli ya ndugu yangu hapa, anasema bwana tupitie yani tiketi wale wa mawakala wauzaji wa tiketi wawapitie majumbani bwana, go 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 tiketi.
Taka.
Mimi naunga hoja.
Sasa hizo taka naambia bwana tiketi ya uwanjani Ijumaa tuna jambo.
Mimi niunge hoja kwenye kauli ya Mandala.
Kama mfano wa taka
Yaani kama tulivyokuwa tunaandikwa sensa, ya makazi, basi na tiketi ziende zikatembelee makazi.
vile vile yani.
Sasa hilo linawezekana, sio lazima mpaka watumie watu serikali au TFF. Nyinyi sio watu wa hamasa.
Ndio.
Ndio.
Kwa nini msilifanye hilo bwana? Mnaanza kupita mnagonga hodi. Wenyewe mnajirekodi clip mnagonga hodi sasa.
Sasa kamwambie Ndimbo sasa.
Mwambie watukabidhi sio kazi.
Ndimbo, tukabidhi huo mzigo influencer.
Watupe sisi.
Kamwambie na Msigwa, mtukabidhi huo mzigo, sisi tuingie kama walivyokuwa wanaandikwa sensa kila sehemu.
Sasa
Haiwezekani Wakenya watucheke sisi kwamba hatujazi uwanja, alafu anakuambia kabisa eti wametumia eti shilingi 50.
yani ujue hata wafanyeje ujue.
Wakenya wanasema eti sisi tumewekewa kiingilio shilingi 50 ya kwao sawa na 1500 sijui 2000 huku kwetu. Dharau kubwa hiyo, watoto wadogo hawa Wakenya jamani.
Yani alafu cha kuambia Kenya kitu kimoja. Wao wanatutaka.
Tunakuja. Waambie tunakuja.
Kuna nyimbo inaitwa Mtoto Kautaka.
Wanatutaka na watatupata tu.
Mtoto kautaka.
Ataupata.
Baba, hiyo inaitwa mtoto kautaka. Sasa si Kenya kautaka, sisi tutamfanya Moroko kama daraja.
Tunakwenda.
Alafu tunamuuliza unasemaje? Tushafika sasa mdao, mnasemaje nyinyi wa Kenya? Mnasemaje? Alafu uliza mdao, imamu ipo mbele pale Mzinze. Hapa nyuma kuna mvunja kuni Kagoma.
Hey.
Pembeni sopo, pembeni nado.
Mchungaji Kagoma mchungaji, huku sopu kunado. Alafu mnasemaje?
Nimepita,
Mudasi yuko hapa na
Huyu hapa Budasi.
unasikia?
Baka yuko wapi mdao?
Katika pita pita zangu mtaani kuna baadhi ya watu wamekuwa wakivunjika moyo kwa sababu wanaona wale ni Waarabu. Naomba tu tuwaambie Watanzania wale ambao ndio nataka niseme na Watanzania waelewe kitu kimoja.
Warabu tunawafungaga kwenye mechi za ndani hapa.
Hii ni michuano ya wachezaji wa ndani. Ukienda kuangalia katika historia ya mpira, hakuna timu ya Morocco ambayo sisi au Mwarabu yoyote ametusumbua, kwa sababu wachezaji waliokuwa wakisumbua sisi kwenye engo ya vilabu vyetu ni wale ambao wengi wametoka nchi tofauti tofauti wa kimataifa, lakini wale wa ndani sisi hawatusumbui. Na kitu kingine Watanzania wanatakiwa wajue, timu yetu si imequalify kwenda kucheza AFCON. Asilimia kubwa ya wachezaji walio qualify kucheza AFCON ndo hawa hawa, yani waliocheza ambao wako nje ni wachache, Samatta, Msuva na wengine hawa hata watano hawafiki. Kwa hiyo timu yetu iliyokwenda kuwaondoa Guinea ambayo ina mchezaji mkubwa sana anacheza Borussia Dortmund, tumekwenda kuwafanya vibaya hapa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tuambie Watanzania, timu ya ushindi tunayo. Ndio maana katika taarifa ambayo nimeipata kutoka katika baadhi ya nchi ikiwemo South Africa na nchi moja hapa nimesahau kidogo, sana sana kwa Uganda kulikuwa kuna rumors kwamba wamekuwa na hofu na Tanzania kwa sababu wakiangalia kwenye zile timu ambazo zimeshinda kwa kishindo ni sisi hapa. Kwa hiyo wana hofu kwamba Tanzania anaweza akawa bingwa wa michuano ya CHAN. Niwaambie tu ndio, tembelea gazeti moja la South Africa pale. Umeelewa? Wana hofu kitu kama
Kwa sisi tunapewa nafasi kubwa ya kutoa mashindano.
tunapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa CHAN, na yote imesababishwa na namna ambavyo hata Mheshimiwa Rais amekuwa anatoa hamasa sana. Kwa hiyo tuwaambie Watanzania kumsapoti Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu, twende tukaujaze uwanja. Yaani zawadi yetu sisi kwa viongozi wetu ni kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakiona ule umati, kelele zinapigwa, vuvuzela za kutosha. Mimi naamini Mwarabu mwenyewe atasema kwamba fi muda fi hadha almakani alyawm Tanzania fi qulati yadribu al-kabiru
Mtaalamu yuko.
Bana, wanasema sasa ngoja kuna ile wanasema hii ni mo, hem tuipige ile.
bilughati arabia hadha ini sayadrabu fi Benjamin Mkapa,
Sasa
kwamba hii na mimi nitakwenda Benjamin Mkapa.
tuipige kwa pamoja wana hii ni.
Hii nimo. Hii nimo.
Hii ni mo
Mnasemaje? Oya, mnasemaje?
hii tuturudia tena hii
Hii ni jezi tatu, unakula spadoli, kila kitu, una enjoy, unaenda na bebi wako, maisha yanaendelea. Utakuwa na jezi hizo, afu tuuze jezi.
Kwa unawaambia nini sasa ndugu za jioni hapa?
Nani Yanga? Yanga ngoja wanazindua mashuka yao, waache wazindue. Alafu siri nao kupa.
Yanga wafae
Msimu nazindua mashuka. Ngoja ngoja nitakwambia. Sikiliza. Siri nao kupa. Simba msimu hajatengeneza jezi kwa ajili ya watu wa Simba tu.
Wametengeneza jezi kwa ajili ya Tanzania wote. Yaani huyu Kizinga anaweza akavaa Italia afu jezi isamania, yani unaweza ukavaa jezi ukaenda kukopa mkopo benki, hauombi si kitambulisho, si itakiwa kia nyumba.
Hapo nasikia jezi haitoki nchini, jezi inatoka Italia.
Ukivaa tu jezi ya Simba unapewa, hata kutaka milioni 10 unapewa. Tayari uaminifu.
Inasemekana bwana uzi sio
Mara ya mwisho ule uzi nilimuona Man City. Uzi kama Simba Man City haijawahi.
Kizinga. Hebu mjibu sana. Inakuwa nyinyi mnaenda kuzindua mashuka.
Nampa pole sana Mandala. Uzi Dar es Salaam Young Africans utazinduliwa. Hajawahi kutuangusha mtu ambaye anatutolea jezi. Unaelewa?
This time mwanetu yule alikuwa anafyatua zile ambazo alikuwa anawafanya watani wasiwe na furaha, ameshabwaga
Na ya ndio ameshabwaga, lakini kwa taarifa nilizonazo amebwaga wakati huo kashamaliza zoezi. Yaani ameshaandaa kazi na amemaliza kila kitu, bado tu kuja tu, lakini tayari alikuwa ameshamaliza kila kitu kwa msimu huu.
mpaka bwaga kulilizi.
Kwa hiyo msimu utakaokuja mwingine ndio GSM anaweza kaanza na watu wengine, lakini kwa sasa hivi Sheria Ngowi alimaliza shughuli yake. Kwa uzi huu tutakuwa tupo tena ndani ya Sheria Ngowi. Nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Mimi mara nyingi viongozi wa Dar es Salaam Young Africans huwa nasema ni safu bora ya ushambuliaji. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wanafanya kila kitu kwa uweledi. Nenda kaangalie kitu kimoja. Kwenye jezi ya Dar es Salaam Young Africans, hata likiwa doa, doa jeusi limekaa kwenye jezi, litaipa thamani Dar es Salaam Young Africans, kwa maana ya kwamba utakuwa wewe umelipia pale kukaa. Nenda kawaangalia hao mabwana. Kuna huyu mtu anaitwa Diadora. Diadora ametoa bei gani kwa klabu yao?
Alitoa sijui sio dola
Sawa. Nachotaka kuzungumza mimi ni nini? Kwamba Diadora huyu ametengeneza, si ndio? Huyu ni mtu wa nani?
Wajeruti.
Wajeruti. Hakukuwa na sababu ya yeye kukaa pale kwa sababu sio muhusika kwenye jezi, sio muhusika kwenye ile timu, si ndio? Mfano Dar es Salaam, mfano
Kwa pale yaani amekaa, unataka kusemaje kwamba ndugu zetu wamepigwa au?
hawana safu bora ya viongozi, ndio maana naenda huko. Nenda kaangalia kitu kimoja. Ukimwangalia Sheria Ngowi ambaye umeanza kumzungumza sasa hivi, yule si ndo alikuwa mtengenezaji wa jezi ya Dar es Salaam Young Africans? Uliwahi kumuona amekaa kwenye jezi ya Yanga?
Basi maamuzi wao wameamua mweke.
Haujanijibu, uliwahi kumuona amekaa?
Hawajaamua kumweka.
Ndio mara tunapokuwa tunasema wao ni makolokolo makolo, tuna maana kwa sababu kila chochote wanaweza akaweka kwenye jezi yao. Hakukuwa na sababu ya Diadora kwenda kukaa pale. Tulia Mandala hivyo hivyo. Tulia, tulia.
Sasa ukiacha
Huu sasa uharibifu. Huu uharibifu.
Wana wivu, wana wivu.
hiyo inasemekana kuna mechi ilipigwa ndugu zetu wakafanya wakaziba matokeo.
Walikufa chuma 4. Na hili ndo tatizo. Hili ndo tatizo. Kwa nini? Ngoja kwanza. Tunasema wewe umeamua kuchagua kwenda pre-season, alafu kule umeenda umepoteza. Waambie Watanzania kwa nini uliwapostia Simba ameshinda goli 2? Kwa nini Simba amefungwa goli 4 haujaposti? Haya ni matumizi mabovu ya rasilimali ya taasisi.
Rasilimali gani sasa?
Ya taasisi si watu.
Piga kelele.
Ngoja kwanza.
Lengo la taifa.
Bwana subiri.
Wanataka waongee kidogo kidogo.
Bwana taasisi ya Simba si ni
Anapiga kelele, sikiliza. Anapiga kelele.
Sio matokeo kwa
Ngoja, ngoja, ngoja nikwambie. Hii mara pre-season unaenda kuangalia kikosi chako, ubovu wake uzuri. Ukifungwa sherehe, unajua shida iko wapi. Ukishinda mechi zote, labda kuna mchezaji mbovu anahitaji kaza kwenye mechi.
Kwa hata kama ukifungwa inabidi ukaushe
Usherehe, usherehe, sherehe.
ukifungwa.
Ukifungwa unaangalia shida iko pale.
Sasa anachokisema labda wanasherehekea kuposti.
Ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji.
Kuposti, ngoja niwaambie, kuposti ni maamuzi ya klabu.
Kuposti ile
Kwa nini mlitupostia goli 2? Ndugu mtangazaji, kwa mara ya kwanza.
Mbona waliwashawishi? Ngoja, ngoja. Mbona waliwashawishi?
Ngoja, ndugu mtangazaji, kwa mara ya kwanza leo namsikia Mandala anaongea kama mtoto. Umeelewa? Watanzania wanakusikiliza, kwa nini unaongea sauti ya kitoto?
kwa sababu ya chuma nne.
Kwa sababu ya chuma 4.
Sio chama taifa, taifa.
Ngoja kwanza. Msemaji Ahmed Ally nimemnukuu leo akisema kwamba ni kweli wamepoteza kwa goli 4 na hakuna sababu ya kuweza kuwaficha Watanzania. Waambie wana timu yao kwamba katika mchezo, kwa sababu unajua mtu ambaye atakuwa na doubt atakuwa sio mtu wa mpira, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wengine hawajaungana na timu, wapo timu za taifa kwenye michuano ya chani bado hawajapata ule muunganiko. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema hata ukimuuliza leo shabiki wa Simba atakwambia timu yangu iko vizuri, muulize umeiona. Bora hata mimi Dar es Salaam Africans timu yangu imecheza Rwanda nimeona, Azam wameona timu yao imecheza, wewe umeona wapi?
Sasa Kizinga bado tumalize Mandala. Mwisho wa siku sasa hivi jambo letu ni moja. Hii
Tunacheza.
nimo.
Hii nimo. Bana tarehe 16 mbona hujaizungumza?
Basi.
Nimo.
Hiyo tuiache.